Yesu Kristo ni shina la mzabibu wa kweli, ikimaanisha kuna mizabibu mingine ni ya uongo, kuna vyanzo vingine ni vya uongo. Alafu anatufananisha sisi kama ni matawi yaliyofungamana ndani ya mzabibu wa kweli, na anasema ninyi kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, kama vile tawi la mzabibu lisipoweza kuzaa pasipokuwa na shina la mzabibu, ikimaanisha kwamba ni shina, ni mti wa mzabibu ndio unaonyonya chakula na maji na virutubisho kwenye ardhi, vikipeleka kwenye matawi ili tawi liweze kuwa na afya na kuwa na ukijani na kuzaa matunda. Nikasema ndivyo ilivyo mimi na wewe kama matawi katika shina la mzabibu wa kweli ambao ni Yesu Kristo, hatutaweza kustawi iwe ni rohoni iwe ni mwilini pasipo kumtegemea na kujifungamanisha kwenye chanzo ambao ni Yesu Kristo. Anasema matawi ambayo hayazai anayakata na kuyatupa, lakini matawi yanayozaa anayasafisha ili yaweze kuzaa, kuendelea kuzaa zaidi. Nini maana ya kusafisha matawi yanayozaa ili yaendelee kuzaa zaidi? Mstari wa 3 tumesoma, anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ukisoma tafasiri za Biblia, tafasiri nyingine inazungumza yoyote anayemwamini Yesu Kristo, anayemtegemea Yesu Kristo kama tawi la mzabibu wa kweli, yoyote aliyefungamanisha na shina la mzabibu wa kweli, kuna namna Mungu anamsafisha. Anamsafisha katika namna gani? Kusafishwa katika lugha ya kiroho au lugha ya kibibilia, tunasafishwa kwa neno la Mungu. Ili mtu awe productive, awe mwenye faida, mwenye kuzaa, mwenye afya, mwenye mwendelezo mzuri, lazima asikie neno la Kristo limsafishe, limtoe katika mitazamo iliyo mibovu, limtoe katika makuzi na malezi na akili isiyofaa. Mafanikio yetu sisi ya rohoni au ya mwilini yanatokana na namna tulivyofanyaje, tulivyosafishwa na neno la Mungu, neno la Kristo. Yohana sura ya 17 mstari wa 17 anasema uwatakase, uwaoshe, uwasafishe kwa neno lako. Neno lako ndio nini? Ndio kweli. Mitazamo yoyote ile ambayo mtu anaweza kawa nayo yenye negativity, yenye hali ya kushindwa, yenye hali ya uduni, yenye hali ya kukata tamaa, chochote kile ambacho akiendani na akili ya Mungu kinasafishwa na neno la Mungu. Lolote ambalo jamii ya kwenu ya ukoo na asili tuliyotokea, ambalo inakuwa ni sababu ya sisi kuto kuzaa, kuto kuendelea, aidha ni rohoni au ni mwilini, ni mtazamo wa Mungu kupitia neno lake linalofunuliwa ndani yetu, ndio linaweza likatusafisha ili tuweze kuona ustawi katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukawa unakuja kanisani Januari to December na akili yako haijasafishwa, haijatakaswa. Unasifu, unamwabudu Mungu, lakini bado una mitazamo ile ile ya watu wa ukoo wenu wanachosema kwa habari ya ndoa, kwamba familia hii haiwezi kuishi kwenye ndoa, familia hii inateseka na maradhi na magonjwa fulani. Mitazamo yoyote yenye negativity, yenye hali ya udhaifu, yenye hali ya uduni, mitazamo yote ambayo ina utambulisho bandia waga inasafishwa kwa nini? Kwa neno la Kristo lilofunuliwa ndani yako. Kwa hiyo nguvu ya mafanikio, nguvu ya ustawi, aidha ni rohoni au ni mwilini, inatokana na neno la Mungu. Ni ahadi gani za Mungu unazozijua wewe ndani yako? Nini Biblia inasema? Nini neno la Mungu linasema kuhusiana na hilo eneo ambalo lilikuwa ni changamoto na mzigo na kikwazo kwenye maisha yako? Unapojua, unapotakasika na kupokea utambulisho mpya ndani ya Kristo Yesu, ndiyo nguvu ya ushindi wako. Unapoomba ndani ya akili iliyosafishwa, iliyotakaswa, utaona ushindi, utaona ustawi Utaona mabadiliko. Ile unapoendelea kuomba wakati akili imeendelea kukandamizwa na mitazamo potofu, hauwezi kuona ustawi wa rohoni wala ustawi wa mwilini. Anazungumza kwenye kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 36, anasema
Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina.
Anasema kwa kuwa vitu vyote vinatoka kwake na vimetokana na uweza wake na vimeumbwa kwa ajili ya utukufu wake. Ikimaanisha Yesu Kristo ndiyo chanzo cha kila kilichoumbwa. Biblia inasema kitabu cha Wakolosai kwamba kuanzia Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17, anasema yeye aliye mfano wa Mungu, vitu vyote vimetokana na yeye, viliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili ya utukufu wake. Amesema vitu vyote vimeshikamana, vimefungamana na yeye. Inamaanisha chochote ambacho kinachoumbwa au kilichoumbwa, kinachoonekana au kisichoonekana, ni Kristo Yesu amekishikilia. Unapokuwa Kristo Yesu ndio chanzo chako, unamtumainia Kristo Yesu, yeye ana uwezo wa kukupa unachokihitaji, maana vyote vimetokana na yeye, vimeumbwa kwa uwezo na nguvu zake. Tumaini lako na moyo wako unapomtumainia Yesu Kristo, yeye ana uwezo wa kukuletea hicho ambacho ni sehemu ya uhitaji wako. Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 amesema pasipo yeye, pasipo neno, pasipo chanzo hakukufanyika chochote kile. Inamaanisha hata sasa tunapoamini katika Kristo Yesu, hakuna kitakachoenda kwenye maisha yetu pasipo chanzo. Katika yeye ndio tunapiga hatua, katika yeye ndio tunaongezeka, katika yeye ndio tunastawi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anaongea hapa jamani, nisikize vizuri. Mathayo sura ya 6 mstari wa 8 amesema Baba yetu anajua tunachokihitaji hata kabla tujafanyaje, hatujaomba. Anajua mtu huyu anahitaji nini. Anachotaka ni sisi kutanguliza ufalme wake kwanza, kutanguliza mapenzi yake kwanza. Mathayo 6:33. Ndipo hayo yote tunayoyahangaikia leo atayazidisha. Kama vitu vyote vimeshikamana na yeye, tukimwangalia yeye, ana uwezo wa kutuletea wale wateja katika biashara tunayofanya. Yeye si ndo Mungu wa wote wenye mwili? Ana uwezo wa kuachilia huko walipo, wakuletea fedha mikononi mwako. Ana uwezo wa kukuletea watu wa kuingia nao deal, kuingia nao mkataba, kufanya biashara au jambo fulani. Yeye ndo amewaumba na yeye ndo amewashikilia. Mafanikio yetu yako mikononi mwa watu, na hao watu wameshikiliwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo moyo wako siku zote unapomtanguliza yeye, mapenzi yake na ufalme wake kwanza, yeye anaweza akawaruhusu huko walipo wakujie, kwa sababu ameona moyo wako umempa yeye kipaumbele. Kuna mtu mmoja anaongea hapa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ana uwezo wa kuwainua watu na kuwafanya watu wakusemee kwa niaba yako wewe, wakupitishe sehemu ambapo wewe haupo, hauwezi ukasema, akainua vinywa vya watu vikasema kwa niaba yako. Ni kwa sababu moyo wako umemtumainia yeye, unamwangalia yeye. Mungu akiona moyo wako unawatumainia wanadamu, unatumainia vitu, Mungu aga anakaa pembeni. Biblia inasema amelaaniwa yule amtegemea nani? Mwanadamu. Kulaaniwa manake ni Mungu kukaa mbali na mtu husika. Hebu kuanzia leo, hao wateja wa biashara ya ujasiriamali unaofanya hawawezi kuja kwa nguvu zako wewe, ni Mungu ndio anaowaleta. Muangalie Mungu mwenye hawa watu aliowashikilia hawa watu. Mungu ndio anaweza akamrelease, akamwachilia huyo mke ambaye tunataka kumwoa. Anaweza akamwachilia huyo mume ambaye unataka uolewe naye, yeye ndio amemshikilia. Ukimwangalia Mungu ataruhusu hicho ambacho kiko ndani ya uhitaji wako kukujia kwa urahisi, maana yeye ndio chanzo na vyote imeshikamana Pamoja na yeye. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa jamani, asubuhi leo. Anasema kwenye andiko la pili pale Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18 na 19 anasemaje?
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi. Tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vitokavyo kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake kwa utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo amenyanyua mikono yake hapa, anaandika akitoa ombi la kuwaombea kanisa kwenye Wafilipi. Kanisa lilimtegemeza mtumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu wengine. Kanisa kupitia mikono yao na majasho yao walikuwa sababu ya kazi ya Mungu kwenda. Mtume Paulo anasema hivi, nimepokea vitu vingi sana kutoka kwenye nini? Kwenye mikono yenu. Anasema Mungu naye mtumikia awazidishe, awategemeze, awaongeze, kwa sababu mmekuwa sababu ya kufanyaje? Ya kulitegemeza kanisa na watumishi wa Mungu. Maombi yangu mimi, chochote kile ambacho kuwa ni sehemu ya mchango wako wewe kwa ajili ya ustawi na maendeleo na kuongezeka kwa kanisa, iwe kinahusiana na vitu, fedha, jitihada ama muda wako, Mungu akakuongeze kwa sababu mko ni sehemu ya ukuaji wa kanisa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.